Na tukiachana na taarifa hiyo ya elimu, tuangazie taarifa inayofungamana na siasa, ambapo kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ameishtumu serikali kwa kudorora kwa uchumi, akisema tu kuwa uongozi wa Kenya Kwanza umekuwa mbaya zaidi. Akizungumza katika kongamano la wajumbe wa chama cha ODM katika eneo la Malaba, Teso Kaskazini, baada ya kuzindua zoezi la usajili wa wanachama wapya wa ODM Busia, kinara huyo amekashifu serikali kwa kutoziba mianya ya ufisadi. Raila aliandamana na naibu mwenyekiti wa ODM Wycliffe Oparanya, kiongozi walio wachache bungeni Opiyo Wandayi, katibu wa ODM Edwin Sifuna pamoja na viongozi wa chama hicho kutoka eneo la Busia. Mwandishi wetu Felix Wanjala na mengi zaidi kwenye taarifa hiyo.
Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameendelea kuisuta serikali ya Rais William Ruto kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha. Odinga amezungumza wakati wa kuendesha shughuli ya usajili wa wanachama wapya wa ODM eneo la Magharibi katika kaunti ya Busia.
Sasa yale yote imekuwa sasa, unaona vile shida iko hapa. Ushuru kila siku. Ushuru imeongeza mpaka imefika mahali sasa tunasema uchukua mshahara niwachie mimi ushuru. Manake ushuru imekuwa kubwa kuliko mshahara.
Kiongozi huyo aliandamana na naibu mwenyekiti wa ODM Wycliffe Oparanya, katibu wa chama hicho ambaye pia ni seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, gavana wa Busia Paul Otuoma miongoni mwa viongozi wengine. Aidha, Odinga ameishambulia serikali ya Kenya Kwanza kwa kuendelea kulifumbia jicho ufisadi unaoendelea nchini.
Ufisadi imezidi. Uchumi hawezi kuendelea kama wale ambao wamepewa jukumu ya kufanya kazi hawafanyi kazi sawa sawa.
Wabunge wa ODM walioandamana na Odinga wameitaka serikali ya Rais William Ruto kutoa mgao wa fedha za CDF katika kila eneo bunge. Wanasema wanafunzi wengi bado wapo manyumbani kwa ukosefu wa karo.
Hii maneno ya kuchelewesha pesa ya wananchi sio yake. Pesa ya NGAAF, pesa ya CDF wanachelewesha. Sasa hii wazazi watoto wamepata admission letters, lakini watoto wako nyumbani kwa sababu Ruto amekatalia pesa.
Aidha, haya yanajiri baada ya viongozi wa Kenya Kwanza kutoka eneo la Magharibi, hasa katika kaunti ya Bungoma wakiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetang'ula, wanawataka wananchi kuwa na subira serikali inapoendelea kuweka mikakati ya kufufua uchumi.
Amechukua serikali wakati mambo iko ngumu. Hii shida ndogo ndogo tuko nayo, let's give President Ruto and the government time to sort out the country.
Na tuheshimu serikali yetu, kwa vile hii serikali tuko nayo, kama ni kwa executive tuko ndani.
Patience, and it takes time to nurture a leader. Sasa hivi, and there must be a leader at a given time. Not all of us can lead. Even twins are born the same day, but one must come out first.
Odinga anatarajiwa kuzindua usajili wa wanachama wapya eneo pana la Magharibi, akitarajiwa katika kaunti ya Vihiga kisha Bungoma, katika hatua ya kukiimarisha kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.